E bana, wakati original ya Attitude tunaizungumzia ngoma ya Attitude ambayo iliweza kutoka wiki mbili zilizopita, tunaizungumzia Attitude kabisa uhalisia. Sasa Harmonize ameweza kutuonjesha kionjo cha remix ya Attitude, ambapo remix hii ya Attitude itakuwa ni maudhui ya kumsifia Rais Samia Hassan Suluhu. Tunamzungumzia mama wetu wa taifa hapa kibongobongo bwana, watu wengi wanazungumza kuhusiana na Attitude original kabisa, ambayo mpaka sasa hivi bado ukiingia kwenye YouTube channel kwa kibongobongo bado iko trending namba 1 na akiwa na viewers 8,647,311 ndani ya wiki mbili kuanzia ilipopakiwa tarehe 23 ya mwezi wa 4 2021. Hashtag Attitude ambayo amefanya na Awilo Longomba pamoja na H Baba ambayo iko available kwenye digital platform zote. Basi Harmonize ameona isiwe kesi isiwe deni, katika Insta story yake ameweza kushare na sisi zile clip za video zikionyesha kwamba ebana, hii New Down Rumba ambayo kiukweli inazidi kusumbua na watu wanasema kabisa ya kwamba yes, hii ni baddest talented, ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri. Basi ameamua kuifanyia remix, ambapo remix hii basi ndani yake atakuwa anamzungumzia uweledi, lakini pia na uchapakazi mzuri ambao anaofanya Rais Samia Hassan Suluhu na government kwa ujumla. Tutakuwa tunaizungumzia serikali yake ya sasa hivi ambayo anafanya nayo kazi na inamsaidia kufanya vitu vingi zaidi hapa nchini ambavyo tunaona vinaendelea. E bana, kiukweli ni kwamba Harmonize katika historia ya wasanii ambao wanatoa ngoma za waheshimiwa waliopo kwenye ngazi tofauti tofauti serikalini, sana sana kwa marais, tunakumbuka tu yeye ndiye alianza kwa kumwimbia Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyoanzisha basi kumwimbia na kumsifia, ambako alifanya remix ya Kwangwaru, tukaona wasanii wengine walifuata nyuma akiwepo Beka Flavour, lakini wakafuata wasanii wengine wengi ambao pia waliona sio kesi sio deni, basi waweze kumsifia basi rais pia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Basi utamaduni huo ukapelekea basi wasanii wengi kufanya hivyo, na ndo hapo ambapo rais hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuona kwamba Harmonize ni mzalendo kwa mengi ambayo alifanya na alikuwa ana mfano wa kuigwa tofauti na wasanii wengine wengi. Sasa na leo tena anakuwa msanii wa kwanza kabisa kuweza kumsifia Mama Samia Suluhu Hassan baada ya Bidada Zuchu kutoka Wasafi. Anakuwa ni msanii wa kwanza wa kiume, lakini wa kwanza pia tena wa kike ni Bidada Zuchu. Tunamzungumzia bidada kutoka Wasafi Classic Baby, lebo hiyo ambayo kiukweli kwa sasa hivi tunasema tu ya kwamba ni vuta ni kuvute, kila mmoja akitamani ya kwamba lebo yake ndio ifanye vizuri. Harmonize anaenda kutudondoshea hilo lingoma, hilo li audio. Tumesikiliza kwamba Awilo Longomba ameingiza pale verse yake na yeye, lakini pia H Baba na yeye pia atahusika na Harmonize atahusika pia. Of course watu wengi wanajiuliza kwa nini Awilo Longomba bado yuko kibongobongo, kwa nini hajaweza kuondoka na vitu vingine vingi ambavyo watu wanajiuliza. Ina maana labda ana project nyingine nyingi ambazo anatamani kuzifanya. Na sie basi tuliona ile siku ambayo Harmonize aliweza kuonyesha picha ikiwa inamuonyesha Awilo Longomba akiwa studio akirekodi Attitude Original, tuliona alikuwepo Victoria Kimani na akiingiza verse. Hatujamsikia kwenye hashtag Attitude, lakini tunaamini kabisa ya kwamba ile ilikuwa ni special kwa ajili ya Victoria Kimani, Angela, maybe ndani yake ndio aongezeke pia Harmonize na Awilo Longomba. By the way, tuliona hivyo kwenye ile clip ya video wakati anarekodi ile hashtag Attitude Original, na sasa tumeona ukubwa wa hashtag Attitude Original jinsi ambavyo inafanya vizuri. Nimekuambia ina wiki mbili bado iko trending namba 1. Ukiingia kwenye YouTube channel, lakini ukiingia kwenye ngoma zinazofanya trending kibongobongo utaikuta ile ngoma bado iko trending namba 1 na ina wiki mbili na bado ina viewers hao niliokusogezea 8,647,311. Swali ni kwako, vipi unahisi kwamba hiyo hashtag Attitude Remix ambayo wanaitengeneza kufuatia basi sifa mbalimbali ambazo watazitoa na kuendelea kumsifia Mama Samia ambaye anazidi kujitahidi na kuonyesha basi uchapakazi wake kama rais wa kwanza kabisa wa kike kwa bara la Afrika kwenye nchi za Afrika Mashariki, basi tunaona kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tutaviona na tutatoa tofauti wa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumza, na hiyo itakuwa ni audio kwa sababu hawezi kufanya video ya hiyo ngoma, itakuwa ni audio lakini ni remix ambayo ndani yake basi maudhui na mashairi yatakuwa ni sifa mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya Rais Samia Hassan Suluhu kwa miezi michache hii ambayo yuko madarakani baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli kilichoweza kutokea ile mwezi wa tatu. Basi tunaizungumziaje hii ngoma? Inaweza ikawa ni ngoma kali kwa sababu Tumeona balala hashtag Attitude ambayo sasa hivi inazidi kufanya vizuri na watu wakitegemea mengi ndani ya mwezi mmoja, tuone itakuwa imefikisha viewers wangapi na ni kwa namna gani ambavyo itaendelea kukaa trending. Na tumeona hata kwenye app mbalimbali, tukija kwenye Apple Music, rekodi ambayo imeweza kutoka kwa siku ya leo ni kwamba hashtag Attitude imeweza kupanda na inashikilia namba 1 kwenye Apple Music kwa Afrika Mashariki. Na hivi ndivyo ambavyo basi tunaweza tukazungumza ya kwamba anajitahidi Harmonize, anaumiza kichwa, anajitahidi kabisa kuhakikisha kabisa ya kwamba anapambania mziki, na kiufupi ni kwamba kiukweli njia ambazo anazitumia njia zote hizo ni kuhakikisha tu ya kwamba mziki unazidi kuheshimiwa, lakini pia anapambana ili asiondoke kwenye trending, kwa sababu jana tumeona ametuchapa matukio mawili na baada ya hapo ameamua tena kuja na ile tukio lingine la kuonyesha kabisa ya kwamba moto ni ule ule, hataki kutulazia damu, anatuonyesha kwamba anataka kufanya vizuri, lakini pia watu wafahamu kabisa kwamba ni kitu gani ambacho yeye amekuja nacho cha kitofauti na anataka kutulisha sisi, lakini pia tuonyeshe ni kwa namna gani ambavyo mziki basi kila siku unataka uwe na idea mpya, usibaki na ile ile kwa sababu watakuchoka mafans. Tunajua watu wanapenda vitu vipi, watu wanapenda updated. Ukiwa unawapa kile kile basi kwa namna moja ama nyingine basi wanakichoka, lakini sisi tunasubiri tuone itakuwaje na tunasubiri lolote kutoka kwa Rais Samia Hassan Suluhu. Atazungumza nini kuhusiana na hiyo ngoma ambayo ataiachia Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa kutoka kwenye Konde Music Worldwide. Itakuwa ni ngoma ya kwanza kabisa kutoka kwa msanii ambaye yuko chini ya lebo hiyo kuweza kutengeneza wimbo unaohusiana na serikali na kuweza kumsifia na kumpa sifa zote na kuheshimu weledi alionao Mama Samia Hassan Suluhu katika uongozi wake, akiwa mwanamke wa kwanza kabisa rais katika nchi za Afrika Mashariki kwenye bara letu la Afrika. E bana, mambo yanazidi kuwa mengi. Nimekusogezea hiyo story na kionjo kipo cha hiyo ngoma ni kwa namna gani ambavyo wanajitahidi remix ikae poa na watengeneze ngoma ambayo watu wengi wataisifia. Tuliona remix ya Kwangwaru ilivyokuwa mziki kwenye jamii, lakini pia mitaani, kwenye YouTube platform, lakini pia tukaona kwenye digital platform zingine na tukaona hata kwenye media mbalimbali, lakini rais naye hayati Dr. John Pombe Magufuli akausifia kwa namna yake. Basi tunasubiri tuone, je, hii itakuwaje na itaweza kufunika kama ilivyokuwa hashtag Attitude Original. Kumbuka hapo atakuwa ameizungumzia serikali. Kuna wale ambao hawapendi kuona video kama hiyo ambayo ameifanya hashtag Attitude kwa desturi zao, lakini pia kimaadili. Lakini hapa tukija sasa kwa upande wa hiyo ngoma ambayo atakuwa ameisifia serikali, tunaamini kabisa ya kwamba inaweza pia ikawa trending, ikawa tishio na ikatembea kuliko hata ilivyokuwa hashtag Attitude Original. Na kuna watu baadhi wanasema yamkini Harmonize akaona kwamba amefanya poa, lakini akazingua tena, angeacha basi hata hashtag Attitude Original itembee kwanza kama alivyoiacha Kwangwaru kwa miaka na miaka, ndo akaja kutoa remix hiyo ya kumsifia mambo ambayo alikuwa anayafanya ya uweledi Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nimekusogezea hiyo story, cha muhimu ni kudondosha comment yako, kusubscribe na kutana na notification ili usipitwe na update, lakini pia na uchambuzi wa hiyo audio itakapotoka kabisa official ya kumsifia Rais Samia Hassan Suluhu na government yake yote. Bye bye.